Kwa mara ya kwanza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imefanya maamuzi magumu kwa kutumia bilioni 14 kununua vifaa vya ujenzi wa barabara visiwani Zanzibar. Miongoni mwa vifaa hivyo vilivyonunuliwa ni kama mtambo wa kupikia lami wa kisasa, greda 4, mabordoza mawili, magari 10, mashine za kusagia kokoto pamoja na vifaa vingine. Baadhi ya mawaziri wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar wamefika katika eneo lililopo katika kambi ya vifaa vya ujenzi vilivyopo Kibele, wilaya ya Kati, na kusema kuwa kutokana na gharama za vifaa hivyo watu hawana budi kuvienzi na kuvitunza.
Tumeridhika, kazi nzuri. Wanasema wanawake wanaweza. Wamefanya kazi nzuri sana. Tumejionea mabadiliko makubwa ya kivifaa ambavyo ile dhamira ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015-20 katika sekta ya mawasiliano hususan ya barabara, tunaamini sasa itafanyika vizuri zaidi.
Kwa kweli sisi tunasema sasa hivi tumeridhika sana kwa sababu tumekuwa tukitoa ahadi kwa wananchi kwamba tutatengeneza barabara, tutatengeneza feeder roads, ni zile barabara zinazotoka kwenye maeneo mbalimbali kuja kwenye main road. Lakini muda mrefu tulikuwa hatuna vifaa vya kutosha. Kwa hiyo spidi ya utendaji wa kazi ulikuwa mdogo. Lakini baada ya kuwa tumeshapata vifaa hivi, tunaamini kabisa ile spidi iliyokuweko itaongezeka na kwamba sasa hivi wananchi watapata amani kwamba kila mmoja atakayetoka katika eneo lake kama ana uzalishaji wa aina yote atakuwa na sababu ya kuweza kuviweka barabarani na vikafika mahali vinakostahili. Omba sana wananchi wote watakaofanya kazi katika maeneo kuwa wazalendo, wapende nchi yao. Kwamba hivi vimepatikana ni kwa mapesa mengi sana ambayo yangeweza kufanyiwa kwa kazi nyingine. Na tumshangae Mungu tu kwamba sasa hivi pesa hizi zinatoka wapi? Kwa maana Zanzibar tunao uwezo wa kuweza kuchangisha pesa ni kiasi ya kukubali kwamba tuendelee kutoa kodi, na unapouziwa chochote kile usibali kutoka dukani pasipo kutaka risiti.
Hili jambo ambalo leo limepangwa kwanza ni jambo lake mwenyewe Mheshimiwa Rais niseme. Maana sio lake kwa maana lake yeye, lakini yeye mwenyewe Mheshimiwa Rais anasema kwamba nataka serikali yangu yote mwende mkaone ile mitambo ambayo serikali tumenunua. Maana kwamba serikali tunafanya kazi kwa pamoja. Kwa hiyo kuja hapa leo kuja kutembelea Mheshimiwa Rais mwenyewe tayari juzi amekuja kutembelea, na sisi ambao tunamsaidia kazi je tuone, maana tunapozungumzia ilani yetu tuone kwamba kweli hivi vitu vipo, kila mmoja anajua la kusema. Kwa hiyo ni jambo la faraja kuona kwamba serikali yetu ambayo tunasema ilani ya Chama cha Mapinduzi tuliahidi kwamba tutanunua vifaa vya kisasa kwa ajili ya ujenzi wa barabara zetu za ndani ya Zanzibar, na tunashukuru Mungu kwamba ile ahadi Mheshimiwa Rais amefanikiwa kuitekeleza.
Kwa upande wake, Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji Mustafa Aboud Jumbe amesema kuwa ujio wa vifaa hivyo utawawezesha kujenga na kukarabati barabara zote za Unguja na Pemba kwa ufanisi wa hali ya juu.
Pokea excavator ambazo ziko unit tatu kama tulivyoziona, na kila moja inagharimu dola 143,850 na kufanya jumla ya dola 431,550 ambayo ni wastani wa shilingi milioni 992 za Tanzania. Vile vile tumepokea excavator za hydraulic aina ya Komatsu ikiwa ni pisi moja iliyogharimu dola 162,750 kwa wastani wa shilingi milioni 374. Lakini tumepokea vile vile wheel loader ambazo ni unit tatu kutoka Japani na kila moja imegharimu dola 196,350 na kwa ujumla zimegharimu dola 589,050 kwa wastani wa shilingi bilioni 1 milioni 354. Pamoja na hayo, waheshimiwa, tumepokea vibrator au marola drum ambayo yametoka Ujerumani ambayo kila moja limegharimu, hizi zimekuja piece tatu na kila moja imegharimu dola 76,650 kwa ujumla kuwa dola 292,930 ambapo ni wastani wa shilingi milioni 528 za Kitanzania. Waheshimiwa mawaziri, kwa ujumla vifaa vyote ambavyo tumevipokea ndani ya mwaka huu kuanzia mwezi wa Januari mpaka sasa vimegharimu shilingi za Kitanzania bilioni 10 na milioni 500. Hizo zote ni pesa.
Aidha, Naibu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Abdalla Juma Mabodi amesema ununuzi wa vifaa hivyo kumewawezesha kufika 90% ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Moja. Ndugu Mheshimiwa Tupelekee salamu zetu hizi, na mimi nitamwambia kwamba tumekuja, tumeshuhudia vifaa vingi sana vinavyokisia idadi ile ile ambayo niliwahi kuzungumza naye, karibu bilioni 14 na ushei kidogo. Lakini hii ni thamani ya vitu vilivyonunuliwa tu, pesa kwa pesa, mali kwa mali. Lakini kama utachukulia jitihada za eneo hili thamani yake, ukichukua jitihada za mafundi na ufundishaji, ukichukua jitihada nyingine, hizi pesa zinaweza kufika bilioni 15 kwa value for money. Kwa hivyo thamani ya mradi huu mzima ni mkubwa sana.
Vifaa hivyo vilivyonunuliwa kwa kodi ya wananchi wa Zanzibar vinategemewa kuanza kazi hivi karibuni. Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike na kusubscribe. KtvTz Online, hakika hii ni fahari yetu.